Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, matunda hayo unayoona hapo mbele yako katika screen katika video hii ni matunda ambayo ni maarufu na tunayatumia sana majumbani mwetu katika mazingira ya kawaida. Ukienda katika masoko utayakuta. Matunda yenyewe ni limao pamoja na machungwa. Vitu hivi mtazamaji, watu wengi wanakuwa hawajui ni yana faida gani. 98% ya matunda basi huwa yana sifa ya kuwa na mbegu tofauti ukitoa ndizi. Sasa mbegu hizo za hayo matunda huwa zina faida kubwa sana, watu wengi wanakuwa hawalijui hilo. Sasa kwenye haya matunda watu wengi hula matunda haya, watu wanakula machungwa, lakini mbegu zake wanazitupa bila kujua faida kubwa ya mbegu zake. Lakini vile vile watu wanatumia limao kuweza kuunga mboga zao, lakini mbegu zake za limao wanazitupa bila ya kujua kwamba wametupa lulu. Laiti kama wangekuwa wanajua faida zake, basi wasingeweza kuwa wanatupa. Ndio maana nakwambia usitupe tena mbegu hizi baada ya kuangalia video hii. Hizo mbegu zina faida gani na hizo mbegu zinatumika vipi? Mbegu hizi zina nguvu kubwa ya kutibu maradhi katika mwili. Wewe ambaye utakuwa huna maradhi unaweza ukatumia, kwa sababu unaweza ukazidi kuongeza kinga ndani ya mwili wako. Na wewe ambaye utakayekuwa na maradhi, basi unaweza ukatumia mbegu hizo ili kuweza kuyaondoa maradhi hayo ambayo yanakusumbua. Ni maradhi yapi ambayo unaweza ukatumia mbegu hizi zikakutatulia kwa 100% na kukuondolea kadhia kabisa ya maradhi hayo? Ni maradhi yafuatayo. Maradhi ya kwanza ni maradhi ya ngiri. Maradhi ya ngiri, lakini vile vile maradhi ya malaria. Mtu anaweza akawa anasumbuliwa na homa ya malaria. Mbegu hizi zinaweza zikatibu malaria. Lakini vile vile chango kwa watoto wadogo, chango kwa wanawake, chango la mgongo, chango la hedhi, chango la uzazi, machango aina yote vile vile unaweza ukatumia mbegu hizi na zikaweza kukutatulia, zikakutibia kabisa maradhi hayo yanayokusumbua. Lakini vile vile mbegu hizi husaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa tumbo. Kuna baadhi ya watu mmeng'enyo yao wanapokula chakula, chakula kinachelewa sana kumeng'enywa. Hali inaweza kumpelekea mtu huyo akaweza kuvimbiwa, lakini pia wengine wakakosa choo kilicho kizuri, wakawa wakienda chooni hawapati, isipokuwa wanaishia kutoa tu hewa hewa au kinyesi kinatoka kikiwa kinatoka robo robo, hakitoki kile kinyesi kwa wakati mmoja, akatoka kule kufanya habari zake akaenda zake kufanya shughuli zake nyingine. Kwa hiyo hii mbegu hizi zinasaidia kurekebisha mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa mbegu hizi zina umuhimu kiasi gani pale pindi mwanadamu anapokuwa ameamua kuzitumia kama tiba. Sasa twende tukaangalie ni namna gani hizo mbegu unaweza ukazitumia alafu zikakusaidia kuboresha afya yako, ikarekebisha mmeng'enyo wako wa chakula, lakini vile vile ikaondoa maradhi ya chango, ngiri, na yule mtu ambaye anasumbuliwa na malaria, malaria hiyo ikaweza kutoweka kabisa, akawa ni mtu mzima mwenye afya njema. Unatakiwa upate mbegu 90. Mbegu hizo 90 ndiyo zitatusaidia sisi kuweza kupata dawa au kupata dozi kamili ya kutatua matatizo hayo ambayo nimeainisha hapo awali. Sasa mbegu hizi 90, kumbuka nimetaja matunda ya aina mbili, nimetaja limao, lakini vile vile nimetaja chungwa. Tunahitaji mbegu za machungwa ngapi? Tunahitaji mbegu za limao ngapi? Hivi vitu havitakiwi kulingana. Tunahitaji mbegu za limao zisizopungua 60, mbegu 60, lakini vile vile tunahitaji mbegu za machungwa mbegu 30. Jumla hapo tutakuwa na mbegu 90 ambayo ndio dozi yetu kamili. Sasa unazitumiaje hizo mbegu?
Kama matibabu na kujitatulia hayo maradhi niliyoainisha. Moja, utakuwa unatumia mbegu mbili za limao na mbegu moja ya chungwa, jumla mbegu tatu asubuhi. Mchana pia utafanya hivyo hivyo na usiku utafanya hivyo hivyo. Kwa maana yake asubuhi kutwa nzima utakuwa umetumia mbegu za limao sita na mbegu za machungwa tatu. Jumla ya mbegu hizo zote ukichukua dozi yake ambayo unatakiwa utumie mbegu 90, maana yake dozi yetu itakuwa ni dozi ya siku 10. Kwa hiyo katika siku hizi 10 utakuwa unatumia mbegu tatu asubuhi ambazo mbili limao, moja chungwa, mbegu tatu mchana, mbegu tatu usiku. Kwa muda wa siku 10 tutakuwa tumemaliza mbegu zetu 90 na tibabu letu litakuwa limekamilika kwa 100%. Kuna mambo ya kuzingatia pindi utakapokuwa unatumia dawa hii au mbegu hizi kujiondolea maradhi hayo niliyoainisha katika mwili. Jambo la kuzingatia ni unatakiwa uwe unakunywa maji ya kutosha, at least isipungue lita 3 kwa siku. Jitahidi mtazamaji wangu kutumia lita 3 ya maji kwa siku. Kwa yule ambaye anayeweza anaweza kuzidisha zaidi ya hapo. Utakuweza kuja kuona maajabu makubwa baada ya kuanza kutumia mbegu hizi, kwa sababu utajikuta mwili wako unakaa vizuri na unaweza ukatibu maradhi yaliyo mengi kabisa katika mwili wako. Jambo lingine la ziada, kwa yule yeyote ambaye atakayekuwa anapenda baada ya zile siku 10 kutumia akaamua kuwa anaendelea kutumia zaidi zaidi ya zile dozi ya siku 10, ni vizuri, kwa sababu atakuwa anaboresha afya yake zaidi. Mbegu hizi hazina madhara yoyote katika mwili wa binadamu. Kwa kuwa hazina madhara yoyote katika mwili wa binadamu, isipokuwa maana yake zitakuwa zina faida tu katika mwili wa mwanadamu. Hivyo mtu huyo anaweza akaendelea kutumia zaidi na zaidi kuendelea kuiboresha afya yake mpaka pale yeye atakapoona inatosheleza. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo mara zote huwa tunaziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.